Alimwambia umekataa hizi dhahabu zote. Unajua kiama akikuja kwa nyumba yako, ujue jeshi yote imeingia hapo. Na ujue mpaka Uhuru wako hapo ndani. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? Ukiona tu Karanja ameingia kwa nyumba yako hivi, ujue Uhuru ndio huyo na Ruto, serikali yote iko hapo. Unafikiri utabaki vile ulivyokuwa? Huyu mtoto Mjaluo ametoa shairi huko, unaona vile amebadilika. Na sisi tuko hapa vile tumechanganyikiwa. Na wengine wengi kwa sababu mfanyizi vibaya, unaona hapo kwa kijana kalinyorosha ulimi vizuri mpaka Uhuru akachanganyikiwa. Niliona kikatembeza State House, kanaangalia kanasema hai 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 hai, kumbe hii ndio life, kumbe hii. Na mtoto ameinuka, mtoto ameinuka, sikudanganyi, mtoto ameinuka. Alimwambia hata kama umekataa sadaka, wacha nibebe mchanga. Siku nyingine tukikutana na wewe nitakufunza kwa nini alibeba mchanga. Nitakufunza kwa nini alibeba mchanga. Tusimame kwa jina la Yesu. Tusimame. Hiyo ngoma imetosha. Hebu chukua mkono wako juu. Hata kama hujaichukua mkono juu, ulikuwa unachukua tu wakati wa KANU, kidole moja, chukua hiyo kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Mama, kaa chini tu. Kama una mtoto lazima usimame kwa jina la Yesu. Na akina mama, Mungu awabariki sana. Hebu niangalieni akina mama. Wekeni mikono chini. Akina mama, Mungu awabariki sana. Na mbona msemi amina? Mngesema amina. Wale watu wengine umewaita nyani huko, mimi ndio nimewaambia mbarikiwe. Mngesema amina na mvumilie. Unajua kuna mtu anavumilia kama mwanamke. Umeshajua hivyo? Hakuna mtu ambaye anavumilia kama mwanamke. Na ndio unaona mpaka Mungu akakubalisha wanawake wazae. Kama ni wanaume wangekuwa wanatoroka huko Pumwani bila hujaiona. Mimi nakwambia ukweli. Kwa hivyo nyinyi akina mama mvumilie na Mungu atawabariki na Mungu atawainua kwa jina la Yesu. Amen. Hata kama mtu amekutesa, hata tunaona kama magonjwa mengi yanakuwa na akina mama. Mama simama kwa jina la Yesu. Amen. Hawa wengine hawa Mungu awabariki nyinyi. Tunajuana nyinyi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu chukua mikono yako juu mwambie Bwana asante. Chukua mikono yako juu mwambie asante. Usiombe kitu kingine, usiombe mke, usiombe mume, usiombe gari, mwambie Mungu asante uko hai. Mwambie Mungu asante kwa sababu amekulinda. Mwambie asante, mwambie asante leo. Leo ni siku ya shukrani. Mwelele wega, kili ondoke. Usiseme kitu kingine. Kuna mambo Mungu amekufanyia, mwambie asante. Shalalala. Shanda borika boria mosakapa. Shalalala bosianda la rabo. Rila la bosika. Baba, ninasema ni asante umeniokoa. Ninasema ni asante niko hai Baba. Ninasema ni asante kwa kuhudhuria ibada ya leo ambayo ni ibada ya shukrani Baba. Nasema ni asante Baba. Asante hata kwa watu ambao nimenena neno lako Baba. Ninaomba Mungu awabariki. Ninaomba Mungu awatetee. Ninaomba Mungu aonekane katika maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Hebu mpe Bwana shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Chukua mikono yako juu nikuombee. Chukua mikono yako juu nikuombee. Mungu ananiambia kuna watu watatu mahali hapa atafungulia njia ya kwenda China. Mungu ananiambia kuna watu watatu mahali hapa atafungulia milango ya kwenda China, kwenda kufanya biashara. Mungu ananiambia watu watatu, watu watatu. Hebu weka mikono chini. Hebu nione hao watu ambao wanaamini Mungu kwenda China. Chukua mkono wako juu haraka. Chukua mkono wako juu. Chukua hiyo moja, walikuwa watatu. Hakuna kitu kibaya kama kuzaliwa Mathare na ukufe Mathare. Na uwe mgonjwa uhai upelekwe hiyo Mathare hapo hospital, alafu usiku Mathare. Hiyo ni historia mbaya kabisa. Lazima asikike ulienda Mombasa. Sema amina. Lazima asikike ulienda. Hebu chukua mikono brother, usiogope, chukua. Ni huyo mmoja. China, naongea mambo ya China, ni watatu. Yaani hata huwezi amini Mungu pamoja na preacher akufungulia mlango wa kwenda China, watatu. Huyo mwingine, huyo hawa kujeni hapa nyinyi watatu. Sitaki mwingine, hao watatu. Na usijaribu kuja hapa. Hao watatu wamechukua mkono kuja hapa. Kuja tu hapa. Alafu kuna mama mmoja hapa alifanya upasuaji wakati wa kupata mtoto, na huo upasuaji umekuwa ni shida katika maisha yako. Nataka utokee hapa mbele kwa jina la Yesu. I want to lay hands on you. Ulifanya upasuaji na huo upasuaji umekuwa ni shida. Haraka unakuja hapa mbele, tusisumbuane. Na nikimaliza kuombea watu hapa usikuje, usijaribu kujisumbua hata kidogo. Kuja usimame hii side. Mimi wacha niwaambie, kwa sababu ya kuheshimu hilo neno ambalo nimesema. Uko na passport? Uko na passport kabisa, uko na passport. Uko na passport. Sasa wewe nataka tukimaliza hii maombi, moja kwa moja ukimbia mpaka ukuchukue passport. Baada ya hiyo, na usiniulize mahali pesa zitatoka, lakini Mungu atakuletea pesa na utaenda. Chukua mkono wako juu. Mungu akubariki na njia zako za kwenda nje zifunguke. Mungu akubariki na njia zako za kwenda nje zifunguke. Mungu akubariki na njia zako za kwenda nje zifunguke.
Kwa jina la Yesu. Bwana awabariki. Rudini mketi chini. Alafu tena Mungu atawabariki. Hebu simama hapa, kwa sababu mnapenda kuona wale wengine wakibarikiwa. Ndio mmekuja kwenye hii sherehe ya Kamau. Kwa sababu ya huo moyo wa kupenda kuona wengine wabarikiwe, na nyinyi pia Mungu amewabariki kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wengine wakisikia wengine wamebarikiwa wanasema ah, roho na huko. Huko. Wewe ndio shida mama, chukua mkono nikuombee. Chukua tu mkono, usiwe na wasiwasi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakuja kinyume na magonjwa yote ambayo iko kinyume na huyu mama. Natangaza Mungu kambariki na ukamtetee. Kwa jina la Yesu Kristo nanenea huo mshono kapone na shida zote zikaondoke za mwili. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mama ubarikiwe. Umeshakubali, rudi hapo. Chukua mikono juu niwaombee. Baba, ninakushukuru. Hebu sema asante Yesu kwa kunikubalisha nihudhurie ibada ya shukrani. Nimekuja siku ya leo hapa kukushukuru kwa yale umetendea Kamau. Nami Mungu utanibariki, nikaite watu pia wakuje washukuru pamoja na mimi. Roho za magonjwa, roho za umaskini, roho za utasa, roho zote mbaya ambazo ziko kinyume na maisha yangu nimeziinukia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Na kutoka siku ya leo ninaamini nimebarikiwa na mkono wa Mungu umesimama juu yangu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Wachungaji njooni hapa mbele. Nyosheni mikono huku, wachungaji wote njooni hapa mbele. Simama hapa mchungaji. Wote wachungaji nyosheni mikono huku. Nyosheni wachungaji mikono. Tunaenda kukubaliana kwa kubarikiwa kwenu tukiwa kama watumishi wa Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tumenyosha mikono yetu mbele ya watu wako. Ulituita Mungu tuwaombee mpaka wabarikiwe. Siku ya leo tunatangaza wamebarikiwa. Tunatangaza watoto wao wamebarikiwa. Tunatangaza kazi ya mikono yao imebarikiwa. Tunalaani uchawi, tunalaani uganga, tunalaani laana zote ambazo zinaweza kuwa zikiandamana nao, na tunasema siku ya leo kama vile tumekuja kushukuru kwa sababu ya Kamau, tutakuja kushukuru kwa sababu ya maisha yao. Tumewabariki, tumefuta magonjwa, tumefuta laana, tumefuta mateso yote, na tumesema wamebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Amen. Bwana makofi, shangwe na vigelegele. Wachungaji, tunaweza keti chini sasa. Tunataka Kamau, kama tumeshaomba na wewe, umeshaomba na watumishi, tafuta ile nini? Leta ile kitu wapigie magoti hapo. Leta ile, leta, hebu angalia hii. Si ni vizuri tuombee? Basi simameni kama mko serious. Ya rehe. Leta hiyo mafuta. Tunataka kuwabariki, amen. Upende kubarikiwa na wachungaji. Sijui kama unasikia, hebu geukia mwenzako mwambie upende kubarikiwa na wachungaji. Wacha hivyo mnatupiga. Geukia huyo mwambie wewe ukenda kwa kutoa roho yako kutia wewe. Mwambie hivyo. Shika mafuta tuyaombee, wekeni mikono yenu kwenye mafuta. Shikeni mikono yenu, weka hapa kwenye mafuta, weka hapa. Weka hapa bishop. Baba, tunaibarikisha hii mafuta. Imeundwa na wanadamu, tumeitia nguvu za Mungu ndani yake. Tumetia miujiza na baraka. Tunapomwagilia mtumishi wako akainuke kama pembe ya nyati, akabarikiwe kibiashara, familia yake ikabarikiwe, wanaomnenea mabaya, hayo mabaya ikarudi kwao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na mtumishi wako akasione baraka na neema za Mungu kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Watumishi, wekelea mkono hapa, wekelea mkono hapo. Tuombee. Tuombe. Tunatangaza ukabarikiwe Kamau, ukainuke pamoja na nyumba yako, kazi ya mikono yako ikabarikiwe, na kama vile umemshukuru Mungu, Mungu akakuzidishia baraka, Mungu akakupatia urithi dunia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunamwombea mke wake kwa jina la Yesu Kristo, ukambariki akawe baraka kwa mume wake, asiwe mwanamke ambaye anasumbua, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunainukia nguvu zote za giza ambazo zitakuja kinyume na familia yao, ambazo zitakuja kinyume na biashara yao, wote ambao wanawanenea mabaya, wote ambao wanawatakia mabaya, tunakamata nguvu zote za laana, tunakamata uchawi wote, tunakamata ngome zote za mapepo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na tumewapaka mafuta ya baraka, tumewapaka mafuta ya kuinuka, tumewapaka mafuta ya kubarikiwa, Kubariki. Tunasema ni asanti kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Muombeeni mtoto pia. Nyosheni mikono hapa. Nyosha mikono hapa. Mimi nakwambia ndugu yangu, hakuna kitu kibaya kama kufa bila mtoto. Unasikia vile nimesema? Ukiona Mungu amekubariki na watoto unashukuru Mungu. Hata kama huyo mwanamume alitoroka, huo mtoto muangalie, huyo ndio kibaka wa kesho. Usilete mchezo wewe. Usilete mchezo. Hakuna kitu kizuri kama kubarikiwa na mtoto. Baba, tunadedicate mtoto mbele zako. Atakuwa kama nakupenda. Atakuwa kama anajua mambo za Mungu. Na kama vile baba yake ana moyo wa shukrani, huyu mtoto ataishi kusema baraka za Mungu na kushukuru Mungu katika maisha yake. Magonjwa sio sehemu yake. Nguvu zote za giza sio sehemu yake. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Chukueni mikono yenu juu. Baba, na kama vile hao watu wote wamebariki Kamau na mioyo misafi, nasi tumeachilia baraka zikuje juu ya maisha yao. Mungu wabariki, tuhudhurie katika ibada zao za shukrani. Tunakushukuru, roho mbaya zinaandamana nasi, ondoke kwa jina la Yesu Kristo na wabarikiwe kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tupe Bwana shangwe na vigelegele.
Njoo, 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 njoo kaka, njoo mama, njoo baba, njoo. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Tatizo lako umezunguka nalo sana. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Njoo mama, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe maombezi mama, njoo